Na Rashid Salim. Mkononi nina gazeti la Daily News, gazeti la Jamhuri, Habari Leo, gazeti Mtanzania, gazeti Jambo Leo pamoja na gazeti la Uhuru. Nikianza na gazeti la kila siku la Kiingereza Daily News, wao ukurasa wa mbele wanaandika serikali kuchukua hatua kudhibiti bei ya chakula, zaidi ya tani milioni 1.5 zimepangwa kwa ajili ya mikoa. Waziri mkuu amesisitiza hakuna uhaba wa chakula, ndivyo anavyoandika gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa kwanza, lakini habari hiyo inaendelea mpaka ukurasa ule wa tatu. Waziri Mbarawa amesema serikali na TTCL inatakiwa na kampuni za simu zinatakiwa zitumie data center ya TTCL. Amesisitiza Waziri Mbarawa. Lakini pia wachambuzi wa siasa wametabiri baraza la mawaziri mabadiliko baada ya Rais John Pombe Magufuli kuwachagua wabunge wawili ambao ni wa kuteuliwa. Lakini hapa mbele katika gazeti hili la Daily News kuna habari picha ambayo inamuonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye anawapungia mkono wakazi wa Dodoma baada ya kutua hapo jana katika uwanja wa ndege wa Dodoma wakati wa uzinduzi wa safari za ndege za ATCL katika makao makuu hayo ya nchi. Gazeti la Jamhuri wao wanaandika polisi mbunge washiriki wizi wasuka raketi ya mabilioni kimya kimya, wakubwa wanusa moto walirusha PCCB, mpigadili asema si dhambi ajishebedua. Ndivyo wanavyoandika gazeti la Jamhuri ukurasa wao wa kwanza. Mvutano mpya Loliondo, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 5. Nyundo ya wiki watendaji Kilwa wachunguzwa. Habari Lukuvi Kakoko kumaliza mgogoro ardhi Mtwara, ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamhuri. Pia kuna makala ambayo inasema Kafulila ndoto ya mageuzi, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa 14 gazeti la Jamhuri. Habari Leo wao ukurasa wa mbele wanaandika serikali kusambaza mahindi tani milioni 1.5. Majaliwa asisitiza hakuna njaa nchini, asema ni propaganda, hali ya ukame na tishio. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Mpinga apigilia msumari wa mwisho gari zenye vioo vya giza, ndivyo anavyoandika ukurasa wa kwanza, lakini habari hiyo inaendelea mpaka ukurasa wa 25. JPM awateua Bulembo Profesa Kabudi kuwa wabunge, afikisha 8 wa kuwateua kisheria, bado wawili. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Mtanzania wao wanaandika Lowassa akamatwa, ashikiliwa polisi, mabomu ya lindima, waandishi wapigwa. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Wenye viti wa mtaa wa Bwaga Manyanga, ndivyo wanavyoandika gazeti hilo la Mtanzania katika ukurasa wao wa kwanza. Profesa Kabudi Bulembo wateuliwa ubunge, habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili. Serikali imesema hakuna uhaba wa chakula, ndivyo wanavyoandika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Lakini hapa mbele kuna habari picha ambayo inaonyesha wenye viti wa serikali za mitaa wa mkoa wa Dar es Salaam wakiwa kwenye kikao cha pamoja kupinga kunyang'anywa mihuri hapo jana. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Jambo Leo wao wanaandika ukame, serikali yaamua kutathmini hali ya chakula, yasisitiza hakuna njaa, ya koromea wafanyabiashara, yakiri kukabiliwa ukame, yaonya wanaoficha chakula. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti la Jambo Leo. Wenye viti wa mzomea mkuu wa wilaya, wenye viti mitaa da wa Bwaga Manyanga, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. Lowassa aonje joto ya polisi Geita, habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2. Bulembo Kabudi wateuliwa ubunge, habari hiyo inapatikana ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ukurasa ule wa 5. Gazeti Uhuru wao wanaandika nchi haina njaa, asema Majaliwa, asema baadhi ya wafanyabiashara wana ajenda hili. Dr. Tizeba asema kuna akiba ya chakula tani milioni 3. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa 4. CCM Zanzibar kuwatambua wanaokiuka maadili. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa kwanza, lakini inaendelea mpaka ukurasa wa 4. Lakini nikiangazia habari za michezo katika kurasa za mwisho za magazeti haya, Uhuru wao wanaandika Yanga Kuivaa Maji Maji hii leo. Nape aongoza mamia kupokea mwili wa Amina. Habari hiyo inaandikwa ukurasa wa mwisho wa gazeti la Uhuru. Jambo Leo wao wanaandika mrembo aliyesuswa azoa medali 11 Sri Lanka. TFF yaonya wapanga matokeo ligi kuu bara. Nikiangazia gazeti la Mtanzania wao ukurasa wa mwisho ambao ni hususan kwa ajili ya michezo na burudani, wanaandika Lwandamina kumtema magarasa wavivu, kutema magarasa na wavivu Yanga kushuka dimbani kuivaa Maji Maji leo. Selin asema sita isahau Januari, ndivyo wanavyoandika gazeti la Mtanzania katika ukurasa wao wa mwisho wa michezo na burudani. Habari Leo wao wanasema Yanga wa kawaida sana. Ni kauli ya kali. Simba yaionya Mtibwa Sugar, ndivyo wanavyoandika Habari Leo. Gazeti la Jamhuri wao wanaandika Azam yaweka rekodi mpya. Anani Angoliga asema Anani Angoliga mlemavu mwenye uwezo mkubwa, ndivyo anavyoandika gazeti la Jamhuri katika ukurasa wao wa 23. Na sasa ni kurejesha kwake Rashid Salim.